Kutoka hapo nataka tuende ukurasa 75, na kabla hatujafanya 75 kuna maswali nataka nikuulize. Unajua kuhusu sensa? Sensa kwa Kiingereza unaziita sensa, ni census. Unajua ni nini hiyo sensa? Nyosha mkono. Sensa. Naam, jaribu. Kwani watu wamenyamaza sasa mkiwa wengi? Naam. Vizuri, ni kuhesabiwa kwa watu, si ndio? Ni pale serikali inaona ni vizuri kuhesabu watu ili waweze kujua namna ya kutoza ushuru, si ndio? Aha. Umeshaiona watu wale wa sensa? Ushawahi kuhesabiwa? Watu wanaulizwa maswali gani? Nyosha mkono. Naam.
Mamako.
Mamako anaitwa nani? Mko wangapi kwenu? Vizuri. Mna mifugo wangapi? Mna paka wangapi? Ndio. Aha. Gari ngapi?
Mna mashamba maekari.
Shamba le, kama mna mashamba mengi ekari ni ngapi? Wengine hata hawakumbuki wakihesabiwa. Na watu wakihesabiwa walikuwa wanaandikwa mpaka nambari pale kwenye lango, si ndio?
Ndio.
Nini kingine kilikuwa kinaulizwa? Magonjwa. Kama kuna mtu mgonjwa. Aha. Umri, vizuri sana. Umri.
Wazazi wanafanya kazi gani?
Vizuri sana. Wazazi wanafanya kazi gani? Aya, umefungua ukurasa ule 75. Vizuri sana. Kajinga acheza na sensa. We, hiyo inafurahisha, si ndio? Kwa nini swali la kwanza, kwa nini mzee Kajinga alitaka kutatiza shughuli za sensa? Nyosha mkono. Naam.
Kwa sababu mjukuu wake alipomaliza darasa la sita alienda kutafuta kazi ya kusajiliwa kwa mkuu wa kaunti akakataliwa.
Vizuri sana. Ni kwa sababu aliudhika pale mjukuu wake alipokosa kusajiliwa katika kazi ya kusajili watu sensa. Vizuri sana. Swali la pili, eleza umuhimu wa kuwepo kwa mzee wa kijiji. Jaribu. Kwa nini mzee wa kijiji alikuwa anaandamana na yule Bitamara? Naam.
Iwapo kuna shida, mzee wa kijiji yeye ndo hutatua, maana yeye ndo.
Na pia aweze kumuongoza afisa wa sensa sehemu za kufanya nini? Za kuzuru. Si ni anajua vile anasema? Naam, vizuri. Tatu, taja matukio yenye kuonyesha kuwa mzee Kajinga alikuwa mtu mjeuri. Jambo la kwanza, alifukuza mzee wa kijiji na afisa wa sensa, si ndio? Alimjibu mkuu wa wilaya vibaya. Alitukana serikali na kuifanya nini? Kuikenjeli, si ndio? Aliambia ndio kaite hiyo serikali. Nne, ni nini umuhimu wa sensa kwa taifa? Tulikuwa hata tumeandikiwa pale, umuhimu wa sensa ni kujua takwimu zinazohusu watu na makazi kwa lengo la kupanga mipango ya maendeleo. Kwa hivyo unajua idadi ya watu, si ndio? Ndio uweze kupanga mipango ya maendeleo, ndio utumizi bora wa pesa za serikali ufanikishwe. Tano, eleza sababu alizotoa mzee Kajinga za kukataa kusajiliwa. Hakuona umuhimu wa sensa, si ndio? Alisema hata wakati mwingine alihesabiwa na bado hakuona wanaletewa nini. Pia alikuwa ashahesabiwa katika sensa nyingi zilizotangulia. Alipohesabiwa hakulipwa jambo lolote. Sita, eleza maana ya misemo ifuatayo kama ilivyotumika katika maswali. Ameshatandaza mbavu zake. Kwa hivyo ameshafanya nini? Ameshalala vizuri. Lilimgusa mfupa. Lilimkasirisha vizuri. Kama alitaka mlugula, kama alitaka nini?
Hongo, vizuri, au rushwa, vizuri. Akajitoma ndani ya kibanda, akaingia wapi? Ndani ya nyumba yake, si ndio? Aha. Walimpanda wakwao, aliudhika, si ndio? Aliudhika. Alipigwa na butwaa, alishangaa, si ndio? Au alistaajabu. Kwanza alipandwa za kwao kwa sababu waligusa ule mlango wako, kifuli kikafanya nini? Akaona ni kama wanamdharau. Eleza maana ya maneno yafuatayo kama yalivyotumiwa katika habari. Kuna masihara. Masihara ni nini? Ni mambo ya mzaha au mambo ya utani au dhihaka, ni yale ya kukera mtu. Asensa, shughuli ya kusajili, si ndio? Au kuhesabu wananchi katika wakati maalum na baada ya kipindi maalum. Wahaka ni wasiwasi. Ukisikia mtu anawahaka ana nini? Wasiwasi. Haya, hojaji ni maswali yaliyoandikwa na yanahitaji kujibiwa, si ndio? Lakini si kwa lengo ya mtihani, unaulizwa tu unajibiwa, si ndio? Watu wakusanye taarifa. Ngano ni aina ya nini? Nafaka hapa. Ngano hapa ni nafaka, si ndio? Si anasema hakuletewa ngano baada ya kuhesabiwa. Asajiliwe ni ahesabiwe. Haya, tufike pale tuanze kurudi darasani. Iwapo ungependa kuzijua rangi za seli ya kituo cha polisi cha Mtwapa, nenda ukamuulize mzee Kajinga. Yeye anaweza hata kukueleza idadi ya boriti zilizozuia dari. Kwa hakika hiyo ilikuwa mara yake ya kwanza na si ajabu ikawa ndiyo ya mwisho kulazwa korokoroni. Kosa lake? Huo ulikuwa mwiba wa kujidunga na haikuwa na haja ya kuambiwa pole. Nani alisoma wa mwisho?
Wananchi wazalendo walimwelekeza Nyumbani nyumbani siku ya sensa ya tarehe 25 mwezi wa Agosti mwaka 2004. Ilikuwa usiku wa sensa, wakati ambao Mzee Kajinga akahifadhi barabara katika kumbukumbu za ujanja wake. Ni siku ambayo Mzee Kajinga alifanya masihara ya kujaribu kupima urefu wa mkono wa serikali kwa kutumia ngumi ya akili zake. Usiku huo akalitembelewa na mgeni Siambona. Mara alimjia kwa shughuli za kitaifa za kusajili wananchi, yaani sensa.
Binti alibisha hodi mara ya kwanza.
Hodi ya pili aliporomoka punda aliyekuwa amelala juu ya paa la chumba kwa minajili ya chumba cha Mzee Kajinga.
Kwa woga wa akarukia chaga za mwembe uliokuwa karibu na hapo.
Hivyo Mzee Kajinga akamsikia ule usingizi.
Alikuwa ameamka vibabu bado tumbo joto sababu yake ya
Hivyo alikuwa amelala usingizi wa pono.
Familia mwenyewe kila aendapo kulala kibatari inaweza kuaga wenzake kwa maneno kuwa ninaenda kumpata Bwana roho ya ajabu. Atakapo kurudishiwa asubuhi.
Kweli usiku alikuwa alikuwa amemwongoza kamera kwa umakini kidogo sana.
Hiyo ndiyo njia ya kujua Mzee Kajinga
Wewe nilikuwa mkubwa mtoto wa mbona kwenye milango ya sana mtoto wake.
Alinguruma Kajinga huku akikaza kobe lake
Kibatari hicho kilikuwa na uso mweusi
kwani.
Hawasikii huko, hawasikii. Kibatari.
Kibatari hicho
Wa shughuli za kusajili wananchi, yaani sensa.
Binti alipomuomba radhi shahidi huyo.
Mambo ya kuhesabiwa au kusajiliwa hayakuwa mageni kwa Mzee Kajinga.
Habari hizo zilikuwa zimeenea vilivyo Bi Zilipigwa, vyombo vya habari vyote vilitangaza na mabango yalitapakaa kila mahali kuhamasisha wananchi.
Habari ni ndivyo, Mzee Kajinga alienda kijijini kote na kutangaza kwa kinywa kipana kuwa asingethubutu kamwe kuhesabiwa kama makaburi.
Kisa na maana, mjukuu wake alipomaliza darasa la sita alienda kutafuta kazi ya usajili kwa mkuu wa kaunti akakataliwa.
Aliamua kuwa mbinu yake ilikuwa haistahili kutekelezwa, akapigana na kupata ajali ipasavyo.
Jambo hilo lilimkosa mtoto Mzee Kajinga. Basi mara hiyo mjukuu wake Kajinga alianza kutoa shukrani na shughuli hizo iliweza kuwaeleza vitu kanisani kila siku na kila hata siku moja akawaeleza kuhusu
Aliwaza kuwa Bwana DC alikuwa na upendeleo ama wa kibari, kidini,
Bwana nani?
Aliwaza kuwa Bwana DC alikuwa na upendeleo.
Si ndio nashangaa. Imeandikwa DC? Eh?
Hazifanani.
Oh, hazifanani. Oh, vizuri ni sawa. Kwetu imeandikwa kamishna. Sawa.
Aliwaza kuwa Bwana DC alikuwa na upendeleo ama wa kibari, kidini, kiukoo, kikabila au kitabaka.
Na kama alitaka miujiza si angesema. Alisema Mzee Kajinga siku hiyo mjukuu wake aliporudi mikono mitupu na mabega yakiwa yamepwaya. Alipotajiwa jambo la kusajiliwa alianza kufoka. Nataka kuwaeleza na kisha muende mkawafahamishe wengine kuwa usingizi wangu ni mtamu kama ubwabwa wa mtoto. Hivyo sitathubutu kuacha kwa shughuli za kuhesabiwa kama nazi.
Kwisha kusema hayo aliufunga mlango wa nao kwani ulikuwa mlango. Lilikuwa bati kuukuu la kuezekea lililoshushwa chini. Ufunguo wa mlango huu ni kuliinua kwa mikono miwili na kulisogeza kando ili liache mwanya wa kupita.
Budi lake lilikuwa kuliegemezea kwa kinu kikuukuu bati hilo ili lisianguke.
Bi Tamara alimwomba tena kuwa angependa kumsajili.
Hapo mzee alianza jeuri zake. Nani huyo amekupa kazi pevu hiyo mjukuu wangu? Kazi ya kuhesabu ulimwengu mzima utaiweza?
Kwanza nilieleza sababu ya kujitwika jukumu kubwa kama hilo.
Mnahesabu watu ili muwaletee fedha, ngano au mahindi?
Mzee, hizi ni shughuli za kitaifa.
Azma yake ya kupanga mipango na mikakati ya maendeleo nchini, alieleza Tamara.
Nyinyi mna mipango gani? Mipango yote iliisha na mzungu.
Tangu nitoke tumboni mwa mamangu wakati wa vita vya pili vya dunia, sijaona mpango wowote ule wenye maana kwa wanyonge.
Nimehesabiwa miaka yote hiyo, nimefaidika na nini? Mbona natafuta chakula kwa dhiki? Nalala mahali pa mashaka na msamiati.
Katika kamusi ya maisha yangu. Kisha mmekosa haya, adabu na heshima kuja kunibishia mlango wangu fakiri kama mimi kwa lengo la kuhesabiwa. Sitaki ni heshima hapa kwangu.
Mzee wa kijiji na afisa huyo wa sensa walijaribu kumuomba asajiliwe lakini hawakufua dafu.
Mzee Kajinga alijaza pumzi kwenye matako alidhani ni nyoka aina ya chui kwani sura hiyo yake ya pekee ya kibaka aliyekuwa kama alivyokuwa.
Kisha akajipenya ndani ya kibanda chake na kuurejesha mlango wake.
Mzee wa kijiji alijaribu kuligonga lile bati.
Mzee wa kijiji alijaribu.
Hilo lilikuwa halijawahi kutokea ila siku hiyo lake la kwanza. Ni bahati mbaya, likaanguka na kumgonga Mzee Kajinga miguuni. Mguu ndani ya msumari wa moto.
Mzee Kajinga walimpanda wa kwao. Alitoka shoti akiwa na mundu mkononi. Sasa mtanitambua. Kwani kuhesabiwa ni hiari au ni lazima? Mnanidharau kwa vile ninaishi kwenye kibanda cha nyasi na ninyi mnaishi magorofani. Hata mnadhubutu kusukuma mlango wangu ili mnihesabu kwa nguvu. Sasa nitachukua hizo stakabadhi zenu nione kama mtaendelea kuwasumbua wangwana, alisema mzee Kajinga huku akimpokonya yule binti stakabadhi ya sensa na kuingia nayo mwake kibandani. Juhudi za Bi Tamara na mzee wa kijiji za kumrai arudishe stakabadhi ya sensa ziligonga mwamba. Hii ni shughuli ya serikali mzee, usiichezee, alisema binti huyo wa sensa. Sasa nakutuma uende kuiambia hiyo serikali yenu kuwa Kajinga amekataa upuuzi wa kuhesabiwa. Kisha huyo anayeitwa serikali akifike sana, akome kuja kumsajili Kajinga. Atie akilini kuwa mimi ni si nazi, si maembe, si korosho, si kuku wala ng'ombe wa kuhesabiwa. Na kama huyo sijui aitwa serikali au pilipili kali, ana haja sana ya kunihesabu, mwambie aje tunyooshane misuli. Haya, paondokeni kiamboni pangu. Good night, kalaleni unono. Mzee Kajinga alihitimisha uneni wake kwa maneno ya Kiingereza bila kufahamu amekosea. Walipoyaona mambo hayo yamewapita kimo, afisa huyo wa sensa pamoja na mzee wa kijiji waliingia kwa mtandao na kumpigia simu Chifu Kitauro. Chifu naye hakukawia. Papo hapo akamjulisha kamishna wa kaunti. Kabla ya mate yaliyotemwa ardhini kukauka, lori lililojaa askari lilipiga kona na kuepana na minazi pale kiamboni pa mzee Kajinga. Kijiji kizima kiliamshwa na kelele za bureki, maburuti ya askari 20, milio ya marungu kugongana na ngao, firimbi zilizopulizwa pamoja na mgurumo wa lori lililoacha dhurea ya taa na kumulika kijiji kizima. Kiama kilishuka kijijini humo. Kibanda cha mzee Kajinga kilizingirwa kila upande na kigaro cha askari, hata ungedhani ni kisiwa cha Migingo. Askari hawa walitulia tuli wakisubiri amri itoke kwenye kinywa cha mkuu wa wilaya. Mimi ni kamishna wa kaunti na kuomba mzee Kajinga ujisalimishe. Isitoshe hiyo stakabadhi ya sensa utoke nayo bila kuiharibu. Ninakupa dakika 5 ufanye hivyo, aliamrisha kamishna wa kaunti. Na mimi naitwa Kajinga Matandiko Maguvuguvu. Sijisalimishi. Stakabadhi sikupi, fanya uwezalo. Na ninakupa sekunde 5 upaondoke pangu nyumbani, alirudisha jawabu. Ingawa utani huruhusiwa, ule wa mzee Kajinga ulivuka mipaka. Kamishna wa kaunti aliona kuwa mwendawazimu akikupiga kofi nawe mtie konde, ndipo atakuogopa. Amri ilimtoka.
Kwa muda wa sekunde haba, mzee Kajinga alikuwa yuko juu hewani. Hakuna aliyekumbuka kama alikuwa amevaa nguo. Stakabadhi zilipatikana salamu usalimini na kurejeshewa Bi Tamara. Kajinga alibebwa hobela hobela huku mvua ya makofi ikimnyeshea hadi kwenye lori. Alilala seli. Mzee Kajinga aliachiliwa na kurudi nyumbani kwa masharti kuwa angemtafuta binti huyo wa sensa pamoja na mzee wa kijiji aombe msamaha na kisha asajiliwe. Aliporudi alipigwa na butwaa. Hakuiona nyumba yake ile ila nyasi za paa zilizotapakaa kila mahali. Aliona fito za viambaza, mikoko, udogo uliokuwa kuta na vyombo vya jikoni vilivyotupwa kila upande. Hakufahamu kibarua kilichopita cha askari kumtoa humo kibandani hakikuwa cha pesa 8. Sijui kama wakati wa kisirani hicho chote mzee huyu kalewa au kasubuliwa na pepo fulani au ni mbu mbu mbu.